And like today, ujumbe ni ule ule, tumekuja kuambia kwamba njoo kwa Yesu. Yeye ndiyo kila kitu, yeye ndiyo suluhisho, yeye ndiyo mwanzo tena mwisho. Ukiwa naye una vyote. Anasema ukimpata umepata vyote. Yeyote aliyempata Yesu, yeye na vyote, na tayari ashapata vyote. Kwa hivyo yeyote aliyepokea Yesu alipata vyote. Kwa hivyo jioni ya leo tunazidi kukualika kwa huyu Yesu. Yeye ndiyo kimbilio, yeye ndiyo uzima, yeye ndiyo njia. Hakuna njia kwingine isipokuwa kwa huyu Yesu. Hakuna uzima kwa mwingine isipokuwa kwa huyu Yesu. Kwa hiyo popote uliko tu, jioni ya leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akutengeneze, akufanye upya, akufanye mwana, akugange wewe uliyevunjika moyo, hatakurejesha tena, hatakutia nguvu, hatatia pumzi mahali hapana pumzi, hataweka nyama mahali hapana nyama, hataweka nguvu mahali hapana nguvu. Popote kumedhoofika, yeye anafanya nguvu tena. Popote hakuko, yeye anaregesha tena. Kwa hivyo jioni ya leo, you come to Jesus. Kubali huyu Yesu afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako, na anapotawala hakuna mwingine. Yeye akitawala ameshatawala, yeye akitawala ameshatawala, yeye akitenda ameshatenda, yeye akinena ameshanena. So wherever you are, come to Jesus. Wacha Yesu afanyike Mwokozi, afanyike mwamba, afanyike kimbilio. Yeye ni ngome imara. Sulemani anatuambia yeyote aliyekukimbilia hakuaibika, bali alisimama. Yeye ni mwamba, yeye ni jiwe la pembeni. Yeyote aliyemwegemea hakuanguka, aliyemtumainia hakufanya haraka wala hakuaibika. Kwa hivyo unapomtumainia huyu Yesu, unapomtumainia hautaaibika. Lakini kwa wanadamu hakuna tumaini tena, maana yeyote aliyemtumainia mwanadamu aliaibika. Utamtumainia leo, hatakuacha kesho, hatakufanyia jinsi ambavyo alikuambia. Lakini huyu Yesu ukimtumainia hautaaibika, hautaanguka. Kuna wengine tulikuwa tumeegemea ndugu zetu, tulikuwa tumeegemea wazazi wetu, tulikuwa tumeegemea marafiki, lakini ghafla marafiki wakatutoroka, mandugu wakashindwa, wazazi wakashindwa, wengine wakaanguka kimasomo, wengine wakaanguka kibiashara, wengine wakaanguka kimaisha, lakini yeye aliyemtumainia Bwana Yesu hakuanguka wala hakuaibika. Kwa hivyo jioni ya leo, amini Yesu na umtumainie popote uliko. Kwa kipindi kingine, kwa ajili ya maombi na sifa, njoo kwa Bwana, njoo kwa huyu Yesu, njoo kwa huyu Yesu. Yeye ndiyo kimbilio, yeye ndiyo tumaini. Hata kama wako walio na nguvu na uwezo duniani hawalinganishwi na huyu Yesu. Hata kama wako walio na nguvu duniani haulinganishwi na huyu Yesu. Hata kama wako walio na uwezo, walio maarufu hapa duniani hawawezi na hawajawahi linganishwa na huyu Yesu. Yeye ana nguvu, ana uwezo, na chochote kinachoonekana hapa duniani hata kule mbinguni, pasipo yeye hakikionekana, na pasipo yeye hakiwezekani. Ukisoma Yohana 1 mstari wake mdogo wa 3 inasema ya kwamba katika yeye vyote vilifanyika, na pasipo yeye hakuna chochote kilifanyika. Kwa hivyo jioni ya leo Biblia inatuambia kwamba pasipo yeye haviwezekani, lakini palipo yeye vinawezekana. Kwa hivyo jioni ya leo, kila ambacho unatamani kiwezekane, aidha kwa maisha yako, aidha kwa huduma yako, aidha kwa ndoa yako, Kwa huyu Yesu inawezekana. Anasema ya kwamba mambo haya ninayowaambia kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwangu inawezekana. Kwa hivyo kwa Yesu jioni ya leo, kijana uko wapi? Mzee uko wapi? Mama uko wapi? Huyu Yesu akuwezeshe katika masomo yako, huyu Yesu akuwezeshe hata kwa kazi yako, huyu Yesu akuwezeshe. Mwanabiashara, amini Yesu jioni ya leo atawezesha kazi yako. Ewe mwanandoa, amini Yesu jioni ya leo atawezesha ndoa yako. Ewe mchungaji, amini Yesu jioni ya leo atazamisha huduma yako. Acha kubabaika, usijue na shaka tena. Amini Yesu jioni ya leo atakuwezesha. Hata kama